Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hongera kwanza.
Asante.
Okay, sana. Tuzo tulizipigania sana mzee, na siku imetimia kama ya leo. Nataka nifahamu jinsi gani ambavyo unajisikia baada ya tukio hilo kufanyika kabisa. How you feel?
Hakuna anayejisikia vibaya, sote tumefurahi. Sote tumefurahi. Tunapenda tuzo na vijana wapya hao kama Wasingeli na wao wanaingia katika tuzo. Yaani wamezisikia tu, ni jambo la furaha. Hakuna aliyefurahi. Mimi nilizoea nimefurahi. Niambie aliyekuwa mpya inakuwaje? Kwa hiyo tumefurahi sote.
Tunaona umekuja na baby mama leo. Alikwambia kwa anahitaji kuja au ulimwambia naomba unisindikize leo kwenye tuzo tukapokee kwa pamoja?
Kwanza hii ni nini? Kwanza. Halafu mimi katika sherehe kubwa kama hizi napenda kwenda na mke wangu. Ndio tabia yangu. Kwa sababu najiepusha na zile mambo. Nasaidia kidogo kuja na mkeo na nini? Nidhamu, alafu tuende tukawahi kupika daku, watoto wanataka kula daku na mambo kama hayo.
Okay, Mzee Yusuph, tuambie, kuna watu wanasema tuzo ni za mchongo bwana, kuna watu wameshapangwa tayari. Je, ni kweli na wewe ulipangwa kwenye kupokea tuzo?
Hilo jibu sina kwa sababu naona kama watu wanataka kufurahisha wao. Sisi tuzo tumezipenda na tunataka ziwepo. Kwa hiyo hatutaki kuziponda. Wanaoziponda wache waziponde, lakini leo wanazitamani. Yeah.
Leo wanazitamani.
Wanazitamani. Nini? Tutapanda muziki wetu sasa utatangazwa, maana hii ni entertainment kubwa sana. Tuzo utangazwa pale kwenye TV, unatangazwa kwa dakika 5, kwa dakika 10, kwa dakika 20. Sio jambo dogo, unalipia mamilioni ya mapesa kwa airtime kama ile. Sasa unawekwa wewe, si jambo dogo. Au mwezi mzima unazungumzwa, tuzo anagombania, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Okay, ni jambo gani ambalo unatamani liongezwe kwenye hizi tuzo za TMA?
Tutatoa maoni huko. Tutatoa maoni huko na maoni yetu yako mengi, kuna mambo mengi ya kurekebisha. Tutajitahidi kuweka huko.
Okay, sawa.
Tutazungumza kwenye sehemu husika.
Hizi tuzo bwana, nilifanya interview naye last week, uliweza kumrekebisha Diamond kwa kauli ambazo alikuwa ameziongea kuhusu tuzo, na leo zimefanyika, lakini amepewa tuzo ya heshima. Lakini hakuwepo katika hizi tuzo. Tuzo leo zimekamilika, utakuwa sawa labda kwa watu ambao wanadhani labda una beef na Diamond, labda unamchukia kwa sababu tu ya tuzo. Clear the air, kuna watu ambao wanadhania hivyo kwamba ulimwattack tu Diamond kwa sababu ya tuzo.
Kwa nini nimchukie Diamond kwa sababu gani? Kwanza unajua watu hawajui tu. Mimi na Diamond tunasalimiana, tunacheka kuliko wasanii wengine wote. Wote. Mimi nasalimiana na Diamond. Mimi na namba yake na namba yangu. Kaka vipi, fresh fresh. Sasa hiyo kunapotokea jambo la kusema litakuwa lisemwe. Sasa kama nimesema na lishaisha mwenyewe kisharekebisha. Bwana mimi niliomba hivi. Mambo na mambo yashaisha. Kaeka sawa mwenyewe vizuri tu. Sasa ya nini sasa ionekane mimi? Kwanza nimchukie Diamond mimi naimba muziki wake. Au mfano leo aje kusema Diamond anataka kuimba taarabu mimi nikasirike. Huo uchale utakuwa. Siwezi kuwa na ujinga namna hiyo.
Okay. Ushauri wako kwa wale wasanii ambao wamejitoa kwenye tuzo hizi?
Sina hata la kuambia. Wao wakijitoa na mwakani wakitaka kujitoa wajitoe, sisi tutaendelea. Au wakitaka warudi sisi tunawapokea, ni wenzetu. Kwa hiyo wakijitoa waendelee kujitoa. Wanataka kujitia wajikujitia. Hakuna shida. Asanteni sana.
Wa kike chipukizi.
Upcoming, yeah.
Okay. Na najua safari ilikuwa ndefu kidogo kwenye career yako na changamoto za hapa na pale na vitu kama hivyo, labda pengine safari ilikuwaje mpaka leo hii tunachukua tuzo?
Yeah. Kabisa. Safari kwa kweli haijawa rahisi na wala haijaisha. Ndo kwanza bado tunaanza, na nashukuru Mungu kwa sababu efforts zetu na kazi zetu zinaonekana na watu wanazipokea kwa mapenzi makubwa, kwa support kubwa na wana appreciate. Kwa hiyo safari sio rahisi, lakini tunapambana kama mnavyoona. Mimi pamoja na timu yangu hatulali kuhakikisha kwamba tunaleta vitu vizuri, tunafanya show nzuri, yani vitu kama hivyo. Mwakani tutakuwa tunazungumza taarifa zingine.
Mimi International, ndio.
Yeah, absolutely, yeah.
Okay, sawa, una timu nzuri sana, namuona D-Fighter anapambana sana kwa namna moja ama nyingine, labda kufanya kazi na D-Fighter mpaka leo tunapata matunda mazuri kama haya, unaichukuliaje?
Yeah. Yeye mwenyewe yuko hapa. Hongera zake sana, na yeye anajua kabisa kwamba na appreciate kazi anayofanya pamoja na producer wangu Aloname, bumper to bumper tuko pamoja kuhakikisha kwamba ni mawe to mawe, ni show after show, na wanajua as much as hizi tuzo zilivyo za kwangu mimi, Ni ushindi wa kwetu sisi wote. Mimi na represent team kubwa ambayo inafanya kazi behind Sarafina pamoja na watu wangu ambao mimi sipandagi peke yangu kwenye show. My FBI wanakuwaga pale. So hii ni kwa ajili ya watu wangu wote ambao tunafanya kazi.
Okay. Nilitegemea kabisa kuwa utakuwa mtumbuizaji bora.
Ulitegemea?
Nilitegemea kwa sababu naona show zako sio za mchezo.
Alo.
Labda pengine umekuja na brand yako pia kipekee kabisa, ambavyo jinsi ambavyo una perform kwenye stage na nini na so far vitu kama hivyo.
Nashukuru.
Tuambie kuhusiana na utumbuizaji, performance ambazo pia mara nyingi unajiandaa na nini.
Siku zote kwanza mimi huwa sijiandai kwa kufikiria kwamba okay, na show hii ndo nianze kujiandaa. Siku zote mi constantly nakuwa nafanya mazoezi, najiweka tayari kwa ajili ya show yoyote. Sinaga show ndogo. Hata kama ni birthday ukiniita, nitakuja nivunje pale.
Bwana.
Yani sina, yani I have no time to waste kabisa. So watu tunakuwa tunaangalia vitu vingi sana hata kwenye show, creativity, jinsi ya kuvaa, jinsi ya kufanya presentation, na ili tu kuhakikisha kwamba tunapata vitu tofauti na watu ambao wamezoea kusikia kwenye radio, kwa sababu mtu anasikia kazi yako kwenye radio, okay, anasikia una sauti nzuri na nini, lakini akija kwenye show yako akilipia hela yake, akipoteza muda wake pale, anapata kitu tofauti. So that's what it's about, yeah.
Anything kwa mashabiki wako maybe?
Nawapenda sana, na as much as hii ilivyo kwa ajili yangu ni kwa ajili yenu pia. Nyie ndio mmesababisha mimi nimepata hizi tuzo. Nawapenda sana, endeleeni kunisupport.
Sema mmetisha sana na producer wako.
Dada Mombe.
Hiyo ni style gani? Naona alikuja na kidude fulani kama amekibeba. Ni style gani?
Sometimes unajua makeup zinakuwa zina akitoka kwenye shughuli.
Yeah.
Kama leo kidogo shughuli ilikuwa nzito, kwa hiyo nikaona nimnunulie feni msanii wangu.
The Melanin Queen.
Yeah, Melanin Popping. Yeah.
Kwa lazima alindwe.
Yeah.
Katisha sana.
Okay, Sara, tuzungumzie kitu kimoja kwenye utumbuizaji bora wa mwaka. Ulikuwa unashindana na watu ambao waliwahi kuwa hapo mwanzo kwenye muziki na mpaka sasa hivi bado wapo. Unawashauri nini labda, kwa sababu wengi umewapiga chini na wewe umechukua tuzo?
Kwanza kabisa nafikiri tuzo zina time frame ambazo walikuwa wanaangalia kazi za 2021, si ndio? And nafikiri mimi ni representative kama walivyosema, wote ni washindi na ndio maana tumekuwa nominated, maanake kwa kuna watu wengi zaidi ambao walikuwa wanawania hii tuzo, lakini sisi tumeweza kuwa nominated na mimi nimeweza kushinda. Kwa hiyo ushindi ni wa kwetu wote, niweze kusema tu hivyo.
Na baada ya hizi tuzo unatuahidi nini? Kuna album ambayo inakuja au EP?
Ni vitu vingi, yani kazi ndo inaanza kama nilivyosema.
Na pia clear on air kuhusiana na performance, tulisema kwamba pasipokuwa na milioni 10 hauwezi kufanya show. Hebu clear on air kuhusiana na issue hiyo.
Ulinisikia mimi wapi nasema hivyo? Like ni management. Kwa hiyo management ndio inaongelea masuala ya biashara. Yeah.
Thanks for kwa management yako. Tuzungumze na D-Fighter. D-Fighter, kiupande wako unazungumziaje swala zima la leo la ugawaji wa tuzo, na tukiangalia hapa msanii ambaye unamsimamia tayari amefanikiwa kupata tuzo mbili?
Kwanza naipongeza serikali na jitihada ni kubwa na tumeona watu wanafanya vitu vikubwa na tunzo kwetu sisi ni ushindi na tulikuwa tunategemea hili.
Ni HD, msiogope, ni HD.
Yeah, tulikuwa tunategemea mambo makubwa na mambo makubwa leo yametendeka. Kwa hiyo tuwashukuru serikali yetu na uongozi mzima wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.